Maana hapa mimi nauliza hapa. Sielewi, mimi naomba kuuliza njia hapa, sielewi. Hapa nilikuja zamani kidogo. Kulikuwa na ile nyumba kubwa tu pale. Sasa hivi naona vijumba vimeongezeka kweli kweli. Zamani mimi naulizia kitu kimoja. Naulizia kwa bwana mmoja aitwa Chasamba, mzee mmoja hivi maarufu sana ili eneo la hapa.
Chasamba?
Ehe, Chasamba. Si utakuwa unamfahamu?
Huyo ni mwanamume au mwanamke?
Mimi nishakwambia mzee anaitwa Chasamba.
Chasamba.
Wewe unaniambia mwanaume au mwanamke? Una akili timamu kweli wewe? Utakuwa uko sahihi wewe? Uko sawa?
Ah, sasa mambo gani ya kuambiana akili timamu? Hebu nani nyosha maelezo basi nikuelewe.
Basi sawa. Maelezo kunyosha na nyosha. Nisikilize vizuri. Mimi nimetokea hivi kule Bima, juu kule. Ukiingia hapo ukishuka tu pale Bima pale, mtu wa kwanza ukimuuliza, bwana mie nataka nifike kwa Chasamba, akuelekeza huku na anamjua mpaka nyumbani kwake, mpaka vitoto vya hivi. Lakini leo mimi nimefika hapa nimeona kama mmepotea njia vile, sielewi.
Sawa sawa, wewe unaongea sana. Una shilingi ngapi?
Shingapi ya nini?
Sasa si ndio unataka uelekezwe unapoenda?
Ala.
Hauna chochote hapo.
Yaani chochote chochote.
Si unataka uelekezwe? Oh, kwa hiyo unauliza tu hivi hivi.
Ndio mimi nataka kuelekezwa. Kwa hiyo siku hizi kuelekezwa hapa mjini kuelekezwa mtaka mpaka mtu atoe hela.
Mimi ndo kazi yangu bwana. Mimi ndo kazi yangu. Yaani hapo ulipokuja tayari ni dili. Mimi naamini nishapata hela ya chai. Nipe chochote nikuelekeze mtoto Chasamba hapa upande wa katikati hapo. Nipe chochote
Sasa kama mpo katikati. Lakini Chasamba huyo huyo ambaye mimi namjua.
bwana. Wewe toa nikupeleke hapo kwa Chasamba unapeleka.
Huyo unamzungumzia, tulia kwanza nikuulize maswali ya msingi. Huyo unamzungumzia wewe, huyo Chasamba unamsema wewe.
Yupo hivyo hivyo kama ulivyosema nini?
Ana watoto wangapi? Yule ana watoto wangapi?
Ah, sasa hiyo ya watoto wake utalipa na yenyewe.
Sio nitalipa, mimi nakuuliza hivi nikiwa na maana nataka nijue kama huyo Chasamba nitamlipia pesa ni huyo huyo.
Wewe bwana, hebu sikiliza hapa, utaongeza malipo. Unachoulizia ukijui. Kama una vitu unavijua wewe usijiulize. Uliza unataka ufike kwa mzee Chasamba, hiyo inatosha.
Mimi nataka mfike pale. Lakini kufika kwangu nataka mjithibitishie kwanza, mjiridhishe kwa vitu vyote kwamba wewe bwana huko unataka kunielekeza kwa Chasamba, ni kweli Chasamba mwenyewe asije sasa yule ndio mtoto wake yule akule.
Una shilingi ngapi? Unatoa shilingi ngapi?
Yule bwana ana watoto sita.
Eh.
Ana Kibelege, anaitwa nani yule mwingine? Nani yule?
Acha ndo huyo huyo.
Tulia, yule Kibelege, alafu mwingine yule aitwa nani yule? Kibelege, yule ni mkubwa kabisa. Alafu yule wa pili yule Kibelege, ukimtoa Kibelege kuna Kibelege, alafu kuna Abdalla Ismaili yule.
Bwana unanichelewesha mimi.
Tulia sasa nikuhesabia, ndo huyo unamjua yeye.
Unanichelewesha, muda unaenda.
Tulia. Alafu
Utalipia na muda wangu hapa.
mimi nikusimamisha tu nikuulize swali.
Sasa unaanza kumpigia hesabu cha pelege, sijui kimefanya. Wewe unataka kwa mzee Chasamba, twende. Toa chochote tuondoke.
Mimi sielewi hapa, mimi nimekutana na kijana anatibua akili. Mimi nimekuuliza swali, kumbe kwa Chasamba wewe upajua.
Utibu akili tena.
Upajue wewe utakuwa.
Ukajue. Nenda basi. Nenda na utakachoenda kufanyiwa hapo mbele. Nenda.
Nani huyo amfanyie mimi?
Nenda, nenda.
Unajua vizuri wewe.
Nakujua wewe una nini? Na madudududu yako haya sijui nenda. Nenda kwa mzee Chasamba utapakuta.
Sikiliza.
Kwa hiyo niondoke, hamna issue yoyote.
Usiondoke, mimi nataka unielekeze vizuri. Kuna yule Kibelege, kuna Kibwaju, alafu kuna yule nani anaitwa Kemsedi nani sijui Kamseleleko.
Toa basi chochote. Wewe unatokea mkoa gani?
Mimi natokea Pemba kule. Alafu
Ndio maana
nani yule mwingine? Wapo kama sita hivi wale watoto. Ila huyo unamsema wewe Chasamba wewe, ana watoto wangapi hapo wa kwanza? Kuna huyu Kibelege, kuna huyu nani Kibwaju, alafu na yule mwingine nani? Abdalla nani sijui yule aitwa Ismail. Nielekeze basi bana na wewe.
mimi nakusubiria umalize kubwabwaja hapa twende.
Basi sikia, mimi tufanye kitu kimoja. Mimi nipeleke mpaka hapo kwa Abdalla, kwa huyo nani Chasamba. Ukishamfikisha tu pale, mimi ukimfikisha tu. Hiyo hela hiyo mimi haina shida.
Zamana yako.
Zamana yangu.
Lete mfuko.
Sasa mimi nikupe zamana nini? Kwa hii hali wewe unavyoniona mimi naweza kukimbia wewe. Mimi naweza kukimbia.
Mimi sijasema issue ya kukimbia.
Sasa
Nataka zamana hapa. Tunafanya kazi, wewe tunakubaliana kwanza shilingi ngapi?
sisi tunakubaliana shilingi ngapi? Mimi hapa mie hapa tulia.
Unatoa shilingi ngapi nikupeleke niende? Alafu umesikia wewe mzee, ushakula muda wangu.
Kula muda wako, mimi nakulaje muda? Mimi nakula chakula.
Ushakula muda wangu.
Nakulaje muda? Tulia nikuelekeze.
Ah, unaleta dharau.
Sikie.
Nitakuingiza kwenye dimbwi sasa hivi.
Tulia. Pia mimi nikisimama muda mrefu mapaja yauma haya. Yauma kweli kweli.
Unawashwa.
Sio nawashwa mapaja yakisimama muda mrefu yauma. Sasa tulia.
Nikusaidie kukukuna.
Nisikilize.
Wewe mbona kama mchawi sikuelewi.
Twende basi. Cha unielewe. Unataka kutafuta balaa jingine sasa.
Nikapata gundu la yule hapa sasa hivi. Hebu nenda bwana.
Sio niende, nielekeze basi.
Nenda bwana, mimi naona maajabu hapa, mimi sikuelewi.
Kama unanielekeza nielekeze.
Nenda bwana.
Kama unanielekeza nielekeze. Kama
Sikiliza, nenda pitie, nenda njia hii hapa. Ukifika kati hapo utakutana na kitu utakachokutana nacho, utajua wewe na Mungu wako. Nenda kwa Chasamba, si unataka uende kwa Chasamba? Alafu Chasamba wenyewe alikuwa mchawi.
la la. Ala, huna adabu wewe.
Nenda bwana, sina adabu wapi.
Umfundwa na nani wewe? Tulia kwanza nikupigie mahesabu.
Huwa nipate kesi tu asubuhi asubuhi, unanipigia mahesabu gani?
Nakupigia. Yala.
Usikia hapo uendi popote hapa wewe vipi? Nenda bwana wewe vipi mfanye?
Wajua kofia ina thamani gani? Wajua kofia ina thamani gani hiyo?
Mshika bwana.
Kwa mvua tu eh?
Afu nyewe wazee wengine nyewe nakuja mtaani kwetu mnaleta mambo ya ajabu ajabu. Wewe ndo mchawi. Huyo Chasamba mwenyewe unayemuongelea kwanza nani wako? Njoo hapa. Njoo hapa. Chasamba nani wako?
Tulia basi.
Chasamba ni nani wako? Chasamba mwenyewe mchawi. Inawezekana na yeye mchawi vile vile. Huko unampata Chasamba ukapata nini? Unamtaka Chasamba na nini? Una shida gani naye?
Sasa mimi si nilikuwa nauliza njia tu.
Nauliza njia. Huyo mzee unayemuulizia ni mchawi, ni mwanga mkubwa.
Mimi kwa hiyo sasa na mimi mwanga.
Inawezekana na yeye mwanga. Ulikuwa unajikuna matako hapa sasa hivi, mwanaume mzima unajikuna matako, una shida gani? Eh?
Tulia basi kwanza.
Wewe si mchawi wewe?
Wada kumdhalilisha mimi barabarani hapa.
Wewe sio mchawi.
Tulia basi, mimi nilikuwa nauliza njia tu mzee, kama uchawi mimi siogopi.
Unaenda wapi? Unamfuata Chasamba, unataka una shida gani naye? Ongea.
Sasa
Eh.
Samba mimi na shida na yule mzee.
Una shida gani naye? Ongea.
Sasa mpaka kwa bishi yangu mimi na shida.
Bwana wewe Chasamba unayemfuata sisi tumemjua kwa mtaani. Unaelewa? Na mavazi yako au mazingira yako wewe ni mwanga vile vile. Unamtaka Chasamba una shida gani naye? Nyie ndo mna
Uwe kibelege.
Ndio ndo nani?
Kibelege. Kibelege si Samba tulia basi.
Ndio tulia. Kwa nimechukua hapo una cha kunifanya. Huyo kwa mzee nani sijui mchawi mwenzio nenda.
Huo mfuko utakuja wenyewe, utauleta
Una lolote. Uniambii chochote afu sio mchawi una.
Mimi nakwambia huo mfuko utauleta. Mimi nasema mfuko utauleta.
Ah, bwana shika basi mfuko wako.
Mimi nakwambia je, huo mfuko utakuja wenyewe huo.
Ah, we mzee. Shika bwana.
Ala.
Shika mfuko wako.
Nishike mfuko wangu eh.
Bwana samahani sana, mimi nipo chini ya miguu yako mzee wangu.
Upo chini ya miguu yangu mie.
Samahani, shika mfuko wako bwana. Shika mfuko wako bwana.
Leo mimi nataka nikwambie je? Tulia, tulia nikuzunguke vizuri. Tulia.
Bwana shika mfuko wako mzee wangu bwana, shika.
Elewa. Nishike mfuko wangu kiasi gani?
Shika mfuko wako bwana.
Kwa kuniletea ufirauni hapa.
Shika bwana mfuko wako bwana.
Yaani mimi nauliza njia, imepotea njia, unampiga mabao kweli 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 jamani. Wewe kibelege. Kibelege fanya haraka huku mnasa huyu.
Sasa ndo nini bwana, shika. Shika bwana mfuko wako bwana. Mimi nina haraka nimechelewa hapa.
Mfuko mimi si ushiki.
Mbona wewe umeongea nimekusikiliza bwana, shika mfuko.
Mimi nakwambia je, mfuko mimi si ushiki. Tulia.
Sasa unataka ufanye bwana, shika mfuko wako bwana.
Wewe tulia nikuzunguke. Tulia.
Sasa unazunguka huku unatafuta nini bwana?
Sio unazunguka nitafuta nini? Wewe niuliza, wewe ulivyokuwa mpiga mabao ulikuwa tafuta nini? Wewe ulivyokuwa mpiga mabao ulikuwa tafuta nini?
Wewe unataka uniambie ndo unaniwangia hapa.
Alea mimi ninakuangia. Ninakuangia sasa ndio wajua.
Bwana shika mfuko wako bwana.
Wewe si umesema ule mzee Chasamba pale nani?
Mzee.
Tulia, tulia hivyo hivyo, tulia ulivyompiga mabao mimi nilikuwa ni kwa mtu vile vile ujue.
Bwana shika. Basi chukua mfuko wako ndio nipige mabao tu tumalizane mzee wangu. Samahani bwana, chukua mfuko bwana. Samahani, nipo chini ya miguu yako bwana. Chukua tu mfuko. Chukua mfuko wako bwana. Samahani, samahani sana. Mimi bwana ni kijana bwana, chukua mfuko wako.
Wewe kweli ni kijana na mimi mtu mzima, lakini mimi kijana kama wewe vile vile. Vile vile mimi mwenyewe kijana vile vile, tuko sambamba.
Unanipigia hivi bwana, nisamehe basi, chukua mfuko wako.
Sio mkusamee ulivyokuwa mpiga mabao mimi ulikuwa unionaje?
Alafu ukikutana na baba hapa, mimi baba yangu mwanajeshi ujue, akikukuta hapa atakuua.
Babako mwanajeshi, mimi mwenyewe na kina kibelege pale mvibounce kweli kweli vimejaa viko ti.
Shika bwana.
Mkiviita wewe mwanajeshi hapa kaa.
Bwana chukua basi mfuko wako bwana, mzee wangu bwana, samahani bwana, chukua mfuko wako. Mimi nimechoka bwana.
Huo mfuko utauleta nyumbani.
Bwana nauleta nyumbani wapi bwana mzee, chukua mfuko wako bwana.
Utauleta? Tulia kwanza. Wewe mvua kiatu iko kwanza. Vua kiatu haraka. Vua kiatu nitakupiga mitama wewe.
Sasa nivue kiatu tena.
Vua kiatu iko, vua kiatu mimi nataka uvue kiatu iko.
Nivue kiatu.
Vua kiatu, kiatu chako mmekipenda kweli kweli mie.
Ah, hiyo sasa mzee.
Mimi nimekwambiaje vua kiatu, nataka utakuja nyumbani mwenyewe.
Ah, shika basi mfuko wako mzee.
Kama hutaki kuja nyumbani vua kiatu iko.
Shika basi nivue viatu, shika mfuko wako nivue viatu. Sasa mzee, viatu vyangu ndo napeleka wapi bwana?
Vua kiatu iko. Mimi nimekwambia vua kiatu.
Mimi bao uchawi na viatu humo humo, shehe, viatu vyangu napeleka wapi sasa?
Yaani mimi nitoa jasho kiasi hiki. Vua kiatu nimekwambia. Wewe kibelege fanya haraka basi bana kibelege. Ala, unikimbia.